Z Anto, inakuwaje bro?
Nashukuru niko poa kama kawa.
Kama kawa. E bana, hii nguo nani aliyekwambia bwana hii ndo inafanana na jina la party ya leo, Ushamba Night Party?
Kiukweli hii ilikuwa ni akili yangu mimi mwenyewe baada ya kuona mawazo ya watu wengi niliowashirikisha wamefeli. Kwa hiyo imenichukua siku 3 kuweza kulibuni hili vazi mpaka kuweza kufika hapa nilipo yani. Yep.
Unataka kuniambia ili vazi umetoka nalo nyumbani au umelitinga hapa hapa?
Nimetoka nalo home aise, na nilipata wakati mgumu kidogo hapa katikati, nilikuwa nasema nilienda kutoa hela katika kibanda cha Tigo Pesa, ilibidi jamani angalie kama mara tatu mara nne kwanza jamaa kweli au, lakini mwisho wa siku nimeweza kufika fresh yani.
Lakini Zedi unaonekana ndani umetupia kweli kweli. Ndani unaonekana umetupia kweli kweli. Sasa watazamaji sasa hivi bado wanaanza kuwa na wasiwasi, huyu sio Zedi. Hebu watolee basi hata kidude kidogo wakujue kwa anayeongea hapa ni Z Anto. Eh bana Zedi, unaizungumziaje Ushamba Night Party?
Nashukuru bwana, nashukuru Ushamba Night Party alhamdulillah imenifanya niumize kichwa sana katika mavazi, kitu ambacho sijawahi kufanya katika maisha yangu yote yani. Ya mimi katika issue ya mavazi huwa na watu wangu special kwa ajili ya kunivalisha. Na hususan napotaka kwenda sehemu, lakini kidogo msimu huu nilivyosikia issue ushamba. Afrika uliza mandhari yake inatakiwa iweje, nilivyoelekezwa sasa nikasema hamna jambo gumu kama hili. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu, lakini nashukuru Mungu nimeweza kwenda nalo sawa. Yep.
Harmonize ndo aliwaambia kwamba siku ya Ushamba Night Party natakiwa mvae nguo za ajabu ajabu au wenyewe tu ubunifu wenu?
Ilikuwa lazima sisi tulibebe jina kama lilivyo, lakini pia nilipata taarifa kusema bwana tunatakiwa tuendane na jina lenyewe jinsi lilivyo. Kwa hiyo salamu zilitoka ndani na mimi nimeifanyia kama ilivyo bwana.
Unadhani leo kuna kitu gani ndani hapa? Kwa sababu imekuwa surprise, hakuna mtu yote ambaye anajua ndani leo Harmonize ameandaa kitu gani.
Nadhani mimi mwenyewe nimekuwa mgeni. Mimi mwenyewe nimekuwa mgeni mtaa huu, lakini acha tuombe Mungu tuone, kwa sababu huenda kuna vitu vingi sana vimefichwa. Ndio maana hata mimi ukiniangalia pia hata mavazi yangu kuna vitu vingine vimeficha vile vile. Kwa hiyo hatujui kitatokea nini huko mbele.
Ikitokea nafasi moja sasa hivi Z Anto anatakiwa Konde Gang, utaipokeaje hii habari?
Mimi ni mfanya biashara, kwa nitaangalia maslahi, kama ina maslahi kwangu inawezekana. Ya, yani sina nafasi ya kuangalia lebo, siangalii lebo kwa sababu lebo hiyo ni biashara yake.
Ndio.
Lakini je, hii biashara unapofanya naye kwangu ina maslahi, hiki ndio kitu nitaangalia mikataba zaidi.
Ndio.
Yep.
Harmonize ni mtu aina gani kwako?
Ni rafiki, ni msanii mwenzangu, ni ndugu pia, kwa sababu tunawiana makabila ndio lile lile moja tu, kwa hiyo hivyo.
Ndio. Z Anto, watu watarajie nini kutoka kwako sasa hivi? Na mashabiki wengi sana mtaani ambao wanatamani kumuona Z Anto mpya, Z Anto yule wa mpenzi jini. Z Anto, una kitu gani kipya sasa hivi?
Tuna mipango mingi ambayo tunaipanga na nashukuru Mungu tuko katika sekunde za mwishoni, kwa sababu huenda nikawa nahesabu siku tu kwa ili nije kutambulisha maajabu yangu na vitu ambavyo natakiwa, ambavyo nadhani siku za mbele itakuja kutokea sio muda mrefu.
Ndio.
Nadhani naweza nikawasumbua kwa hili. Niko karibuni kutambulisha management, lakini pia niko karibuni kutambulisha kazi zangu, so tuombe uhai na uzima.
Unadhani atarudi Z Anto yule wa zamani au Z Anto wa sasa hivi atakuwa kidogo amepoa?
Mara tatu ya vile kulingana na jinsi soko lilivyo na game jinsi ilivyo na uwezo wangu ulivyo.
Mara tatu ya vile.
Yep.
Utakuja na zile zile za kulalamika mpenzi jini au zipi hizo?
Tuombe Mungu aise, kazi ambazo niko nazo nimebalance kila upande, nisijaacha engo, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenijalia uwezo wa kuweza kuimba staili nyingi tofauti tofauti, na sikuwahi kuutumia uwezo huu kipindi chote hiko, ni kwa sababu kata kazi zangu ambazo zimehit ni chache sana.
Yeah.
So msimu huu na nafasi ya kuonyesha uwezo wangu wote, kwa hiyo tuombe uhai na uzima.
Zedi, unaamini kwamba mwalimu anaweza akapitwa na mwanafunzi wake?
Inawezekana kwa sababu walimu waliofundisha marais wao sio hawakuwahi kuchukua nafasi kama hizo, lakini wamewezesha watu wengine kuwafikisha. Kwa hiyo inawezekana baadhi ya wanafunzi wakawapita walimu, lakini pia inawezekana walimu pia wakawa zaidi ya. Ila katika huu mchezo bwana ni kamari, yote anaweza kaliwa.
Umejuaje kama mimi nimemaanisha katika huu mchezo?
Kwa sababu najua so nimelihisi kabisa linagonga katika engo hizo. So lolote linaweza kutokea kwa sababu game kushuka au kupanda ni kitendo cha sekunde, yani kitendo cha dakika 3 peke yake. Ngoma dakika 3 inaweza kukupandisha ukawazidi uliowakuta au kukushusha kulingana na nafasi uliyokuwa nayo. Game iko hivyo, kwa hiyo yote anaweza kapanda, yote anaweza kashuka, ya Mungu mengi.
Harmonize amempita mshikaji.
Rudia tena.
Harmonize amempita mwalimu wake.
Sijui kwa sababu mimi sisimami kama jaji. Majaji tunawachukulia kwamba ni mashabiki, vile wanavyopokea ndivyo matokeo ya msanii ya kufanya vizuri. Kwa hiyo naliweka kama lilivyo, isipokuwa nimependa tu changamoto yake, nimependa changamoto aliyoonyesha.
Huenda imemfanya pia hata mtu kama Mondi kuweza kusimama imara zaidi, na kwa sababu kuna ushindani mwingi sometimes, vijembe vijembe design kama hizo hapo ni vinatokea, lakini nasema inakuza sanaa yetu. Wasiingilie na masuala kutokana na wazazi design kama hizo kutusifike. Kama bifu za kisanaa twende nazo ni nzuri. Yep.
Zedi, mimi hapa sio mchezaji mpira, lakini kuna baadhi ya wachezaji nikiangalia katika timu ambazo naziona hapa Tanzania, naanza kusema kabisa katika timu ile mimi mchezaji fulani mimi anichukulii namba. Mbona mchezaji yule mimi aniwezi kabisa. Hivi Zedi Anto, unafikiri katika Konde Gang wasanii ambao wamesajiliwa Konde Gang, hakuna mtu hata mmoja ambaye ukikaa nyumbani unasema yule afuida afu kwangu hata kidogo, mimi aniwezi? Hakuna hata mmoja.
Nikwambie kitu. Yani sijawahi kumtanguliza mtu aina yoyote katika uwezo wangu yani. Si hao peke yake. Yani hakuna mtu yote ambaye nimemtanguliza katika uwezo wangu kusema kwamba huyu ni bora kuliko mimi. Hakuna yani. Mimi namba moja, wengine wanafuata vile ninavyojiamini. Maisha yako hivi, maisha na siri fulani. Sawa. Katika maisha ukikubali kubaki mgongoni mwa watu wengine, life yako itakuwa hivyo tu. Ukisema fulani ni bora kuliko mimi, basi huenda utaishi na lifestyle yako itakuwa ni hivyo. Lakini ukisema mimi ni bora kuliko mwingine, hata focus yako, akili yako, mawazo yako utahitaji kuwa bora zaidi ya hao. Kwa mimi kwangu mimi binafsi mpaka sasa hivi sijaona bora kuniliko. Kila mmoja yuko vizuri kwa nafasi yake. Hivyo tu.
Zedi Anto the best. No one like Zedi Anto.
Kuna kama Zedi yani.
Eh bana bro, asante.
Shukran.
Good. Huyu Zedi, wewe mbona anaojua Zedi Anto unasikia sauti ya Stan.
Na ushamba wenyewe.
Huyu Zedi, wewe mbona anaojua Zedi Anto unasikia sauti ya Stan.
Na ushamba wenyewe.